Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Sana TV, ni yule yule ndugu yako Muhammad bin Ali, Ali bin Hemedi, Hemedi bin Bakar, na kuletea tena kipindi cha dini kinachohusu habari ya mambo yanayochengua udhu. Mambo yanayochengua udhu. Mambo yanayochengua udhu. Wanawaqilul ului arba'atu, yenye kuchengua udhu yako manne. Cha kwanza khuruju shay'in, ni kutoka kitu. Khuruju ni kutoka, ai maana yake shay'un, kitu chochote, min qubuli au duburi, njia ya mbele au ya nyuma. Illa almaniya, ila manii hamchengui mtu udhu, yanawajibisha josho. Kwa nini? Kinachotoka njia ya mbele na kinachotoka njia ya nyuma ni najisi, lakini manii ameondolewa ya kwamba ila manii hamchengui mtu udhu, yanawajibisha josho. Nini maana yake? Manii ndio asili ya mwanadamu. Sasa manii haiwezi kuwa manii kwamba yeye ni najisi. Manii hayamchengui mtu udhu, ila yanawajibisha josho, pamoja kwamba yametoka katika njia ya mbele. Wazawalu tamiizi, na kuondoka upambanuzi. Mtu alikuwa na akili yake nzuri, lakini ghafla alikuwa ametawadha, lakini ghafla akili kapotea. Hapa tayari udhu utakuwa umechenguka. Bi ai shay'in, akili ikipotea kwa kitu chochote, ila inkana, ila itakapokuwa binaumin, ni kwa kulala, mumakini, ni kwa kuambatisha, makaadahu, yale makalio yake ameyabana vizuri, yale makalio yake amekaa vizuri, basi huyu mtu anaweza akalala, lakini udhu wake ukawa bado haujachenguka. Kwa yule ambaye amekaa mkao ambao sehemu ya nyuma ambayo inaweza katoka upepo haiwezi kutoka upepo, akaona kwamba hapa hakuweza kutoka chochote, basi huyo anaweza akasinzia na udhu wake akawa anao, anaendelea nao. Jambo jingine kuchengua udhu, watiqau basharatai, na kukutana ngozi mbili, arrajuli, ngozi ya mwanamume, walmar'ati, na ngozi ya mwanamke, yani ugozi nyama kwa nyama zikakutana kwenye ngozi huko, mkagusana mwanamume pamoja na mwanamke, min ghairi hailin, pasi na kizuizi. Mwanamke mwenyewe aliyokusudiwa ambaye anayechengua udhu ni yule ambaye sheria inaruhusu wewe kuweza kumuoa au sheria inaruhusu wewe yeye kuweza kuolewa na wewe. Huyo ndio ambaye anayechengua udhu. Min ghairi hailin, pasi na kizuizi, bisharti an la takuna bainahuma, kwa sharti ya kutokuwa ya kati hao wawili, ya kati ya mwanamume na mwanamume na mwanamke, maharamia, uharamu wa kuweza kuoana. Lakini kama dada yako mliozaliwa baba mmoja mama mmoja, au mama yako mliozaliwa mama yako mama yako mdogo, hawa hawezi kuweza kukuchengua udhu. Wa masu farjil adamia, na kuigusa tupu ya mwanadamu. Wa masu farjil adamii, na kuigusa tupu ya mwanadamu. Kubula nkana, ni ya mbele tupu ambayo uliigusa, au dubura, au tupu ya nyuma, bibatnil kafi, kwa ndani ya kiganja, ndani ya kiganja. Ukigusa ndani ya kiganja uhakikishe kwamba udhu utakuwa umechenguka. Hayo tumeyataja kwa ufupi yenye kuchengua udhu, lakini ukiingia katika vitabu vyenye kurefusha maneno utakuta zaidi ya hayo tuliyoyataja. Naomba mpenzi mtazamaji wa Sana TV, chukua kipindi hiki, kitaweza kukusaidia kwa njia moja au nyingine. Yaangalie, je, mimi haya nayajua na je mimi nayafahamu, ili niweze kuyatumia. Ni mimi ndugu yako Muhammad bin Ali, Ali bin Hemedi, Hemed bin Bakar. Wabillahi tawfiqi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.